Fahamu faida za kiafya za kumkanda mtoto, yani massage. Utamaduni wa kuwakanda watoto umekuwako kwa karne kadhaa katika nchi mbalimbali duniani, hususan barani mwa Asia. Sasa wanasayansi wanasema utamaduni huu huenda ukaokoa maisha ya watoto wengi. Matokeo haya ni ishara wazi kwamba kumkanda mtoto mdogo kuna manufaa makubwa Asia Kusini, hata watoto waliozaliwa katika kabla ya umri au kabla ya muda wao kutimia pia ni muhimu sana, yani huwa watoto wanakandwa. Utafiti unaonyesha kuwa mafuta yanayotumika kuwakanda watoto yakitumiwa kwa usahihi yana uwezo wa kusaidia uzani wa mtoto kuongezeka, kuzuia magonjwa yanayosababishwa na bakteria na kupunguza vifo vya watoto wachanga hadi 50%. Utafiti hata hivyo unapendekeza kuwa wazazi wanaotaka kufanya utaratibu huo kwanza wapate ushauri kutoka kwa wataalam kuhakikisha ni salama kwa mtoto wao. Familia zinazoenzi huu utamaduni wa kale pia zina mtazamo wao. Muuguzi wa kuwatunza watoto wachanga unasema ni muhimu sana kuwakanda watoto kwa sababu kumkanda mtoto akiwa mchanga kuna manufaa ya kiafya ambayo yanaweza kumsaidia hata akiwa mtu mzima. Ngozi ni sehemu kubwa ya mwili wa binadamu ambayo mara nyingi umuhimu wake na afya yake hupuuzwa kwa kiujumla. Utafiti unaonyesha kwamba watoto wanaokandwa huwa wanakuwa na afya njema sana, na hivyo basi hatari ya maambukizi pia hupungua 40% na huku hatari ya vifo inapungua zaidi 25% mpaka 50%, matokeo ambayo ni muhimu sana. Katika utafiti mwingine unaonyesha kwamba watafiti waligundua kuwa masaji ya kawaida husaidia kujenga microbiome ya mtoto, aina ya bakteria inayopatikana kwenye ngozi na kwenye utumbo. Microbiome ina jukumu muhimu sana katika kuongeza kinga. Sasa tuangalie faida za kumkanda mtoto, yani masaji. Kukanda kunasisimua neva zinazounganisha ubongo na tumbo, hali inayosaidia umeng'enyaji mzuri wa chakula kwa mtoto na kupata virutubisho, hali inayosaidia watoto kuongezeka uzito. Kumkanda mtoto tumboni kunampunguzia maumivu. Hii ni muhimu hasa kwa watoto waliozaliwa kabla ya muda wao kutimia, kwa kuwa kutumia muda miezi wakiwa wapweke hospitalini. Kumkanda mtoto pia kunaboresha usingizi wake na kusaidia kutolewa kwa hormones ya oxytocin. Kukanda mtoto kuna kufanya ujifunze jinsi ya kuwasiliana na mtoto, kunamfanya mtoto ajihisi yuko salama, mwenye kupendwa sana na kuheshimiwa. Pia mzazi anajifunza tabia zake na kumwelewa vyema, na pia wewe mzazi utakuwa mwenye kujiamini sana, na tafiti zinasema kwamba hali hii itakufanya wewe mama upunguze msongo wa mawazo baada ya kujifungua.